Sasa hivi hapo umeshashiba eh?
Eh, hapa sasa hivi fresh.
Mume wangu bwana. Hivi unajua kwamba ninavyokupenda?
Yeah, I know.
Penda wewe.
I know.
Ah, sasa mume wangu umeshatubu.
Eh, ndio maana nimefunga ili Mungu anisamehe dhambi zangu.
Ah, sasa unavyotubu usiwasahau na hawa.
Ah, nani najua kuwa ninavyotubu dhambi zangu ni lazima nisimsahau mke wangu na mtoto wangu.
Ah.
Lazima niwaombee.
Sasa Latifa Hussein ana miaka 19, anaishi Kimara Temboni, mtaa wa Twiga.
Mama we.
Ni nani?
Kwisha wewe.
Latifa Hussein.
Latifa Hussein.
Ah, huyo ni mdogo wake wa bosi wetu pale kazini. Kwa hiyo kuna muda huwa kama kuna marekebisho kazini, huyo ndo anaambiwa.
Ah, yeye anapewa marekebisho.
Eh.
Hakuna. Kwa hiyo Latifa Hussein ndo huyo anakuitaga Mai.
Aha, huwa namwambiaga malizia, andika my name, anasahau kuandika, anaandika tu my afu name ana.
Basi sawa. Sasa mme wangu na huyu Mwanahamisi Abubakari anaishi Kisemvule.
Mungu nionekanie.
Mwanahamisi.
Mwanahamisi.
Huyo sasa ni mfanyakazi mwenzangu pale kazini. Kuna muda huwa ana nani?
Hakuna.
Ana pale kazini ni kama yani bosi mdogo, kwa hiyo huwa anatupa maelekezo.
Leo leo kazi ipo.
Ah, huyu anatoa maelekezo. Ah, ndo maana unampaga na maelekezo ya kuja nyumbani kwangu hapa.
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Okay. Mwanahamisi. Haya, na Fatuma Ismail.
Mama we.
Huyu anakaa Temeke mtaa wa Swahili. Ana miaka 24.
Kwisha wewe.
Fatuma. Fatuma. Fatuma.
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Yaani mimi unajua Fatuma. Ah, nimemkumbuka Fatuma. Fatuma huyu huyu. Fatuma huyu anakujaga pale nani tuna pale kazini kwetu. Tunakuja tunampa maelekezo, kuna mizigo anaileta kazini. Fatuma.
Fatuma waga mnamtuma kwa hiyo.
Fatuma anatumwa.
Ah, na mara ya mwisho sasa huyu Fatuma ndo ulimtuma kondom. Okay.
Kwisha wewe.
Fatuma anatumwa kondom.
Yaani Fatuma anatumwa.
Sasa mme wangu, hivi jana uliniambia kwamba kichwa kinakusumbua sana eh?
Sana sana mke wangu. Yaani hata hapa yenyewe kimechemka.
Mungu nionekanie.
Ah, kimechemka. Sasa nimekuandalia Panadol, nimeisaga, nimeiweka kwenye glasi na maji nimeichanganya. Subiri nikupe, nikikupa hiyo kichwa kinapona.
Panadol ya kusaga.
Hakuna.
Subiri mume wangu.
Kwisha wewe.
Afu mume wangu naona sikuichanganya vizuri, ngoja niikoroge vizuri. Sasa umeona hii Panadol mume wangu? Ukinywa yani unapumzika, yani unasahau hizi shida shida zote.
Kwisha wewe.
Sawa.
Sasa useme tu kama hii ndo njia ya kwenda mbinguni, mtu anaweza kusema tu Panadol. Panadol ya kusaga.
Mama, kunywa.